Umeutazama mchezo dakika 90, unadhani labda Simba walikosea wapi na Yanga walipatia wapi hasa mpaka kupelekea mkapoteza mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata. Tukiwa kama mashabiki tumeyapokea na ndio matokeo yetu hayo. Swala la kukosea ama kutokukosea, kuna wakati inabidi ukubali kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Kwa hiyo ni makosa ambayo yamefanyika na mabeki wetu, lakini ikapelekea sisi kuweza kukosa ama kuweza kufungwa. Kwa hiyo binafsi kwenye swala la kukosea ama kutokukosea, mimi naamini kwamba mchezo wa mpira unaochezwa hadharani unaonekana kwamba ukipigwa ukifanya mistake moja basi unaweza kupata matokeo ambayo sio mazuri. So binafsi niseme kwamba msimu huu haujakuwa msimu mzuri kwa Simba Sports Club, kwa sababu unaweza ukatazama pia kwenye ligi tayari mtani anakimbilia mbio za ubingwa sasa, kwa sababu ukiziangalia pointi ambayo ipo nazo, michezo ambayo imebaki na Simba ambayo na sisi Simba michezo ambayo tumebakisha na pointi ambazo tupo nazo, bado hatuwezi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tukubali kwamba msimu huu haujakuwa msimu mzuri kwetu tukiwa kama mashabiki wa Simba, lakini pia tujipange mwakani, kwa sababu kama wenzetu waliweza kusubiria takriban miaka 4, tunashindwaje sisi? Huu ni mwaka mmoja ambao tumefanya mistake, na naamini kabisa tutakaporudi kurejea tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wana Msimbazi tuwe na subira, tujue kwamba sasa safari hii tumekosea, lakini pia safari hii pia hatukuwa na msimu mzuri. Unaweza ukatazama majeruhi ni wengi sana. Kila mechi Simba tumekuwa tukipata majeruhi takribani misimu ambao, yani ni vitu ambavyo, yani ni msimu ambao haukuwahi kutokea Simba kupata majeruhi kwa namna hii, na kila mchezaji ambaye anapata majeruhi basi harudi uwanjani. So tunaweza tukatazama ni kwamba bado kila ambacho tulikuwa tumekidhamiria kwa maana kutetea mataji yetu msimu huu tumeshindwa kukifanya, na sio kama tuna timu mbaya, hapana, ni kutokana na msimu na timu kuwa na mechi nyingi, lakini pia maandalizi yetu ni kama hayakuwa mazuri sana kama vile ambavyo tumetarajia. Kwa hiyo tuwapokee matokeo, tukubali kwamba tumefungwa na tumekubali.
Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimlalamikia kocha kwamba hana mbinu za kusababisha kikosi kishinde mechi ya leo au mechi nyingine nyingi. Unadhani ni sahihi kumtupia lawama kocha Pablo Franco?
Nahisi mimi niko tofauti kidogo. Pablo Franco ndio kocha wetu ambaye tupo naye. Wana Msimbazi ni lazima tukubali swala la Pablo Franco kuondoka ama kuto kuondoka Simba, hiyo tuwaachie uongozi ambao umemleta Pablo Franco. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi najua kocha wa Simba Sports Club ni Pablo Franco. Swala la kuondoka, swala la kocha hafai ama anafaa, hilo ni swala la uongozi. Binafsi yangu mimi bado naamini timu, mwalimu ambaye anafundisha ni Pablo Franco. Naamini kabisa kila shabiki lazima atupie maneno mengi. Tumetoka kupoteza mechi, lakini tumekuwa hatuna msimu mzuri mwaka huu. Kwa hiyo lawama zimekuwa nyingi, maneno yamekuwa mengi. Leo Simba ingeibuka na ushindi, watu wangemsupport na kumsifu Pablo Franco. Tuepuke kuwa mashabiki wa matokeo, tuwe mashabiki wa mpira. Kilichotokea ni moja kati ya matokeo ambayo yapo kwenye mpira. Ukubali ukatae, utashinda, utafungwa, utadraw. Tumefungwa leo, ndio Simba yetu. Tumefungwa leo sio kwa sababu ya Pablo Franco, sio kwa sababu ya labda ya Mugalu, sio kwa sababu labda ya Kibu Denis ama ya mchezaji yoyote. Ndio matokeo ambayo yapo. Narudia tena, tuepuke kuwa mashabiki wa matokeo, tuwe mashabiki wa mpira. Hii ni football, mchezo unaonekana. Wachezaji wetu kwa msimu huu unaweza kuwatazama viwango vyao. Kila mchezaji unaona kabisa amechoka. Lakini je, wachezaji hao miaka 4 nyuma ilikuwaje? Walikuwa wanatupa furaha na burudani. Kwa hiyo huu msimu mmoja tuwe na subra. Hatukuwa na msimu mzuri, hatukuwa wachezaji wetu ukiwatazama unaona kama wamechoka, kwa sababu Simba imetumia sana wachezaji takriban miaka 4 mfululizo, na Simba imecheza mechi nyingi sana hususan za kimataifa, na kila mechi ambayo tulikuwa tunacheza kimataifa kwetu ilikuwa ni fainali. Kwa hiyo pia unaweza ukatazama, kuna wakati inabidi ukubali matokeo kwamba hapa nimeshindwa. Wanasema sio kubali kushindwa, sio mshindani. Tujifunze kuwa mashabiki wa football. This is football bro.
Umesema mnyama hakuwa na msimu mzuri huu wote. Unadhani kwenye kikosi cha mnyama ni sehemu gani hasa ambayo inatakiwa kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya msimu unaokuja?
Mimi naona sehemu ya forward na naamini hilo litafanywa kazi na viongozi. Unajua hili swala la kuongeza mtu fulani aje, mtu fulani asije, Viongozi lakini pia na mwalimu ambaye yupo. Mwalimu ndo akitazama timu anaona, anajua hapa nina uhitaji wa forward, hapa nina uhitaji wa kiungo, hapa nina uhitaji wa beki, hapa nina uhitaji wa goalkeeper. Mimi kama Kay Mziwanda naweza nikasema tunahitaji forward striker ambaye yuko vizuri zaidi. Tulikuwa na MK14 Meddie Kagere akatufurahisha, akawa top scorer misimu miwili, top 3 season, na akafunga zaidi ya goli 20. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji striker mwingine, lakini pia kiungo, lakini pia kwenye upande wa beki namba 3. Lakini kwa mtazamo wa mwalimu naamini atatazama zaidi kwamba anahitaji wachezaji wa aina gani.
Okay, umetazama mchezo dakika 90 zote. Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match, atoke upande wote ule, unadhani utampa nani?
Inonga amecheza vizuri na sio kwenye mechi hii tu, mara zote anafanya vizuri.
Kwa nini Inonga na si mchezaji mwingine? Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Haina.
Hapana, labda ungenipa.
Basi mimi nakuja kwenu mimi.
Kumbe karibu.
Haya, asante.
Ongeleni.
Haya.
Mimi nataka nimwambie tu mtani kwamba mimi sasa hivi msimu huu nimeteseka, sawa? Ila sijateseka kama wewe ulivyoteseka msimu jana. Nikukumbushe. Nakumbuka Yanga aliwahi kufunga goli dakika ya 42, goli la Fistoni Abdurazaki, assist toka kwa Kisinda. Mwalimu Cedric Kaze akamtoa Haruna Niyonzima namba 8 akamweka Zawadi Mawia, kiungo kikapwaya. Kama hivi ulivyoona sisi kwetu kiungo kimepwaya. Ikapwaya Zawadi nani hiki bwana Shomari namba 2 akaenda kufanya faulu ikazaa goli dakika 89 Pius Buswita, ndio siku Kaze anafukuzwa. Pia uliwahi kufunga goli msimu huu ulioisha uliwahi kufunga goli dakika 86, goli la Deus Kaseke mechi ya Mbeya City. Huo mpira ulionekana kama vile umevuka hujavuka, lakini mwamuzi kashaweka kati. Nakumbuka Yasini Mustafa mkono wake wa kulia mpira uligonga, mwamuzi akafunika mkwaju wa penalty, Kaseke akampiga mwamuzi, lakini TFF hawakuliona hilo.
Kaseke akampiga mwamuzi.
Ngumi. Lakini TFF hawakuliona.
Okay.
Pia kuna mechi ile ya Kagera mnatoka 3-3 pia.
Haya.
Nakumbuka Fei alikuwa na uwezo wa kufunga goli lakini akamwangalia mwenzie Nchimbi kwa kuwa alikuwa na ugomvi na nyavu afungi, akampatia huo mpira Fei nanili Nchimbi aliupaisha Faisal akawa analia uwanja mzima. Lakini kiujumla nikupongeze tu mtani wangu, nikupongeze na ulichotoka Dar es Salaam kukifuata hapa Mwanza umekipata, ongea.
Yaani manake nilichopanda nimevuna.
Ya, umekifika lazimisha ukawaingiza. Haya, eti watu hujaingiza mashabiki. Wewe ulikuwa kiongozi, mbona nilikuona? Wewe ulikuwa kiongozi.
Mashabiki kwa mimi na nyadhifa mbili, naweza nikawa kiongozi.